Hii ni Mtoro TV.
Dakika 15 Dr. Ibrahim zitakutosha kwa ajili ya muda uliobakia. Mada yake ni funga na funzo la mpango kazi. Ndio mada yake Dr. Ibrahim Ghulam, katibu mtendaji wa Hayatul Ulama.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi alayhi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mfungo wa Ramadhani, na funga ya Ramadhani maana yake funga ni kujizuilia. Wanatuambia kwamba as-sawmu fi lugha wal imsak, wa fi al-istilah al-imsak an jami' al-muftirat min tulu' al-fajr as-sadiq ila ghurub ash-shams bin-niyya, kwamba funga katika asili yake ya kilugha ni kujizuilia, kujizuilia na chochote. Na ndio maana mama yetu Maryam, mama wa Saidina Isa alayhi salam, aliposhindwa kupata neno la kujibu baada ya kujifungua mtoto bila baba, aliambiwa kwamba aseme inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, sizungumzi na yote, nimefunga. Lakini kufunga alijizuia kuzungumza chochote, na ndio maana alipoulizwa kule fa asharat ilayhi, akaashiria kwa sababu amefunga. Lakini tunapokuja kwenye kisheria ni kujizuilia na vile vyote ambavyo vinavyoharibu funga tokea alfajiri ya sadiq mpaka kuzama kwa jua, lakini kwa nia. Sasa muda wetu tumeambiwa kwamba ni dakika 15. Dakika 15 kunakuwa na tabu ya kuweza kufika pale ambapo tulipo pakusudia, lakini tutatoa ishara kwa sababu tunazungumza na maimamu, na maimamu ambao ni wanawazuoni, maimamu ambao wanaongoza na kusimamia jamii. Anwani yetu tumesema kwamba funga na funzo la mpango mkakati. Funga na funzo la mpango mkakati. Funga kama ibada ya funga, kama ilivyo kwamba ni ibada ambayo ya kiroho zaidi, kiimani zaidi, lakini ina mafunzo mengi iwapo kwamba utakaa na kuitafakari na kuzingatia zile aya zilizokuja zikaizungumzia funga. Aya mwanzo kabisa katika aya zinapoanza kuizungumzia funga katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini nyinyi, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kufikia daraja ya uchamungu. Sasa tulipozungumzia kwamba funga na funzo la mpango mkakati, ni kwamba kama maimamu tuelewe kwamba unapokuwa na lengo, unaweza ukawa na lengo lakini ukafanya vitu ambavyo sivyo lengo. Vile vitu unavyovifanya sio kusudio lenyewe, lakini hivyo vitu ni nyenzo za kukufikisha kwenye lengo. Na hapa tunaona kwamba funga ni kujizuilia na hivi vitu vinavyoharibu, lakini huku kufunga kwenyewe sio lengo. Hii funga yenyewe sio lengo. Lengo ni kwamba uitumie funga ikufikishe kwenye lengo ambao ni uchamungu. Funga kama kujizuia na kula na kunywa sio lengo, si nini? Si lengo. Lakini kujizuia na kula na kunywa na vile vinavyoharibu funga ni nyenzo ya kukufikisha kwenye lengo ambao ni nini? Ni uchamungu. Kwa hiyo funga imeletwa ili hii iwe ni nyenzo ya kutufikisha sisi kwenye nini? Kwenye uchamungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambia kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili lengo ni nini? Sio funga, lengo ni mutoke hapo mlipo mfike kwenye nini? Mfike kwenye uchamungu. Kwa hiyo lengo la kufunga ni kukutoa wewe kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo ili ukufikishe kwenye uchamungu. Lakini lengo si kujizuilia na kula na kunywa. Hii ni nyenzo tu ya kukufikisha kule. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema kwamba rubba saimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atash. Huenda mfungaji akafunga akajizuilia kula na kunywa, lakini akatoka patupu, visimfikishe kwenye nini? Kwenye uchamungu. Visimfikishe, kwa sababu alijizuilia tu kula na kunywa, lakini hakuifanya kujizuilia huku kuwe ni nyenzo ya kumfikisha kwenye uchamungu. Kwa hiyo mtu wa namna hii, na ndio maana vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun ala an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hakuacha kaulu zur, maneno ya uongo, maneno ya uongo. Sheikh atatukumbusha leo hii, atukumbusha kwamba leo hii masuala ya uongo yamekuwa ni mambo ya nini? Mambo ya kawaida, hasa kwa hizi ala hizi. Ni jambo la kawaida kabisa watu kuzungumza uongo. Sasa ikiwa kwamba mtu hajaacha kusema uongo, hajaacha kufanya mambo ya kipumbavu, ya kipuuzi, yasiyokuwa na faida katika dunia yake wala katika akhera yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya mtu huyo kuacha kula kwake na kunywa kwake. Kwa nini? Kwa nini hana haja ya kuacha kula kwake? Kwa sababu iwapo kwamba anaendelea kufanya mambo haya, hata kama atakuwa amefunga, hakuwezi kumfikisha kwenye nini? Kwenye lengo ambalo ni uchamungu. Sasa hili ni funzo ambalo kwamba tunapasa kwamba tuondoke nalo tukiwa tumebakiwa au tunaingia kwenye kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo Mama Aisha na masahaba wengine watuambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi wa kana yajtahidu fi ashr al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii ya taa katika Ramadhani kwa kiwango ambacho hakilingani na wakati mwingine wowote, lakini hivyo hivyo akifanya jitihada za ziada katika ibada na taa kwenye kipindi cha kumi la mwisho wa Ramadhani katika kiwango ambacho hakilingani na hata kwenye kumi la mwanzo na kumi la pili. Tuelewe kama maimamu, tatizo lipo katika misikiti yetu. Kipindi hichi tayari watu utakuja kukuta kwamba wanaanza kupungua misikitini. Tuangalie ni namna gani tutaweza kuwahamasisha na kuwaraghibisha kufikia mahala kwamba hawa walioingia msikitini ndani ya Ramadhani wanabaki ndani ya Ramadhani, wanabaki ndani ya msikiti na kuwa karibu na sisi, ili yale ambayo tunayoyapangilia kuyafikia waweze kuyapata kupitia ndani ya msikiti na wasiyapitie kutoka maeneo mengine. Mama Aisha radhiallahu anha na Ibn Abbas ndio akisema kwamba kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda biizara, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi hili la mwisho, basi akifunga kibwebwe, shadda biizara, akifunga kibwebwe. Alivyofunga kibwebwe afanya vipi? Wa ahya laila, na usiku wote akiufanya kuwa hai. Usiku huu akiutia uhai, usiku akiutia uhai, Akiutia uhai vipi? Akiutia uhai kuufanya kwamba uwe anafanya yale ambayo yanamfanya mwanadamu abaki hai, uhai wa uhakika, na wala si uhai ambao tunaufanyia tunaueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupigia mfano, kwa mfano masuala ya uhai, akisema kwamba alladhi yadhkur rabbahu walladhi la yadhkur rabbahu mithlu alhayy walmayit. Yule ambaye ana utaratibu wa kwamba muda wote anamtaja Mola wake na yule ambaye hana utaratibu huo, utofauti wao ni kwamba huyu anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala unayemuona hapa katika hali zozote zile, ufinyu pengine wa kipato, pengine udhaifu katika afya yake, pengine, lakini maadamu anamtaja Mola wake huyu, basi huyu ni sawa sawa na mtu aliyekuwa hai. Na yule ambaye hana utaratibu wa kutaja Mola wake, basi huyu ni msukule, anaishi katika huu ulimwengu. Hata kama utamuona ana afya nzuri, hata ukamuona katika hali gani, basi mzingatie tu kwamba huyu ni msukule, kwa sababu hana uhai wa kunani, wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kipindi hichi cha 10 la mwisho alikuwa usiku wote anauhuisha kwa kufanya kwamba ni wakati ambao anaishi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya yale ambayo yanakubalika, yale ambayo yanamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie vizuri kipindi hichi cha 10 la mwisho la kwamba tujiweke katika hali zilizokuwa bora. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba akatuambia kwamba wa aiqadha ahla, wa aiqadha ahla. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka yeye tu, anajua kwamba ana jukumu lingine ndani ya familia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia siku zote kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jiokoeni nyinyi wenyewe, lakini msiishie kujiokoa nyinyi wenyewe, muwaokoe na watu wa familia zenu na moto. Jiokoeni nyinyi pamoja na familia zenu na moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fursa kama hii ya kipindi hichi muhimu sana, kipindi ambacho mausiku yake wanatuambia wanazuoni kwamba hayalingani na mausiku ya siku nyingine zozote zile. Kipindi hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamsha familia zake ili na wao washiriki katika kuuhuisha huu usiku. Sisi kama viongozi na maimamu tunapaswa kwamba tushughulike na familia zetu, lakini tuelewe kwamba familia zetu ni kubwa zaidi, kwa sababu wale wote waliopo chini yetu, wale tunaowasalisha sala tano, wale ambao tunawafungisha ndoa, wale ambao tunasimamia mazishi yao, wale ambao wanapoguswa na lolote lile huwa wanatuelekea sisi, basi hawa ni watu ambao wapo chini ya usimamizi wetu na wanahitaji miongozo na maelekezo yetu. Sasa hawa wote hawa tunapaswa kwamba tuwaamshe, ima kuwaamsha katika hali ya usingizi kutoka kwenye usingizi, hili linaweza kuwa zito, lakini kuwaamsha katika kuonyua imani zao, hili linaweza kuwa na uwepesi katika yale ambayo tutakao tunayafikishia. Kwa hiyo tujifunze kwenye ibada hii ya funga na swala zima la kujipangilia mambo yetu, na pengine kutokana na msingi huu wa kujifunza hata haya ambayo tunayaendea kama alivyoelezea mwalikaji mkuu, basi tunapaswa kwamba tuyaelewe kwamba hivi vikao ni nyenzo, hivi vikao ni nyenzo, lakini liko lengo ambalo tunapaswa kwamba tulifikie. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe. Na muona imamu amesimama. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.